Jamaa na marafiki walikongamana katika eneo la Naisamb, kaunti ya Trans Nzoia, katika mazishi ya Mkenya wa kwanza aliyefariki kutokana na janga la korona. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai, maafisa wa afya na polisi walihakikisha vikwazo vilivyowekwa kukabili kusambaa kwa virusi hivyo vimefuatwa kikamilifu.
Wingu la majonzi la kumuaga mpendwa wao ni katika boma la Morris Baraza aliyeaga dunia tarehe 26 mwezi uliopita akiwa akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan baada ya kulemewa na maradhi ya COVID-19 baada ya kurejea humu nchini akiwa na maradhi hayo. Ibada ya mazishi ilichukua chini ya dakika 10 huku shughuli nzima iliyohudhuriwa na watu wachache wa familia yake ikikamilika chini ya saa 1. Hii pia ikiwa kinyume na itikadi ya jamii ya Waluhya ya kumwaga mtu mwenye hadhi katika jamii. Lengo kuu ni kuzuia watu kutangamana zaidi wakati huu wa janga la COVID-19. Kumbukumbu za mwenda zake zikisalia kwa wengi waliomjua.
Ni mtu anayependa kupeana, sio wa kuchukua. Alikuwa anapenda mtu, alikuwa mtu wa kupeana. Kwa hivyo sisi wote mandugu zake hata wa ukoo tume benefit, tumepata faida yake. Alitupeleka shule sisi wote.
Maafisa wa afya waliohudhuria hafla hiyo walihakikisha kuwa usafi unazingatiwa pakubwa kwa kunyunyiza dawa. Norbert Msundi, afisa wa afya aliyeongoza zoezi hilo, amesifia hatua hiyo akisema kuwa itawalinda wote walioshughulika katika mazishi hayo.
Kwa saa hizi tuna consider uchafu wote ambao unatoka kwa yeyote ambaye anatumia hizi vifaa to be hazardous waste, na tunahimiza ihandoliwe, iweze kuchomwa na isitupwe katika taka ya kuchukua uchafu, kwa sababu these are hazardous waste.
Maafisa wa afya wanawataka sasa wakazi kuwajibika kwa kufuata maagizo ya serikali, kwani ugonjwa wa COVID-19 unaonekana kuendelea kupenyeza mizizi katika maeneo mengi humu nchini kwa vigezo vya kutofuata maagizo. Huku mazishi haya yakikamilika, wito umetolewa sasa kwa serikali kuanzisha mikakati ya elimu katika maeneo ya vijijini ili kudhibiti maradhi haya kuenea katika maeneo haya. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.